Mr. Speaker kunipea hii nafasi, fursa kwa Kiswahili. Mr. Speaker, naweza shangaa sana na mtu akisimama hapa akisema Rais William Ruto alipeleka maendeleo Western. Alienda kuzindua matusi Western Region na si kupeleka maendeleo kwetu. Kitu cha kwanza, hiyo ni matusi alienda kuzindua kwetu. Uwezi toka hapa na miguu zako mbili uende Western uende kutusi watoto wetu Western. Hiyo ni nonsense. Ati alafu mtu anasimama hapa anasema umeenda Central ukalaunch vitu, ukaenda Nyanza ukalaunch, ukaenda Ukambani ukalaunch, kwetu umeenda kulaunch matusi. Kwetu umeenda kulaunch matusi, Mr. President. Na hii miaka yote tumekupatia watoto wetu wawili Wetangula, tukakuongezea sauce ya Mudavadi, umetupelekea matusi kama asante nyumbani. Tuheshimiane Mr. President. Si ni wamama wa Western lakini tumeona hey, Mr. President. Unaonaga yani, by the way umebeba hao watu wawili ufala. Hata Wetangula hawezi lalamika, yeye anapiga makofi na umeenda kutusi watoto wao Western.
Nasema tawe.
Mudavadi haongei kitu na umeenda kutusi, umeenda kuzindua matusi Western. Wewe, acha mimi nikwambie tu ukweli. Hakuna maendeleo ulipeleka kwetu Mr. President, ulienda kuzindua matusi.
Yes.
Alafu wewe ni president, unataka kubishana na mtu kaa Sifuna. Eti juu fulani amesema pia wewe unataka kurudisha, unataka kureply. Who are you? Mr. President. Mr. President, niheshimu. Mimi ni mwananchi, nilikupigia kura, niheshimu na mimi nikuheshimu. Lakini kama huwezi niheshimu, mimi nitakuheshimu aje? Heshimu ule mwananchi mdogo na yeye kuheshimu. Hata mimi sasa nikikutusi venye wewe unasema wewe ni kasongo, unanyamaza, unafaa unyamaze sababu wewe ni president. Ufai kureply. Mr. Speaker, acha niseme hii.
Sema, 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 sema haraka.
Wacha kuguza matiti ya president wewe.
Sema haraka, sema haraka.
Sasa wewe ukishikilia hapa.
Dakika 3, watu ni wengi.
Haya, sasa usonge kidogo.
Na mbona hapo?
Mr.
Ukiona
Speaker, anaenda kwa hiyo mada ya Winnie. Winnie hajafanya makosa. Sisi tunajua Winnie anafanya nini. Winnie bado ameenda kudunga. Tunangoja game hiyo 20 ya 20, date 27 tuone ni nini watampea. Kama hiyo ni deputy party leader ukweli ama ni uongo. Wakimchezea tena anarudi hii side. Si bado tunangoja. Hatuna shida na Winnie. Winnie Odinga, shikilia hapo. Gonga gonga hao watu, unaangalia hii side, ukiona mahali watakubali baki hapo, ukiona haiwezi rudi hii side nyingine, ukuje ulinde mwananchi kama babako venye alikuwa analinda mwananchi. Acha nimalize.
Sasa hii vile amesema mambo ya Raila hataki. Mr.
Mr. Speaker, mimi nikisimama hapa direct kwa mada, nimeona wengi wamekuja hapa, unapata mtu ametoka Siaya na anasema Nairobi DCP itachukua, na wewe unakaa Siaya tena unasema utasimama Siaya. Sasa utuambie wewe unakuja kupinga sisi wenye Nairobi, wenye tutakuwa Nairobi tukipigania Nairobi, na wewe utaenda kupiga kura yako Siaya. Si tuache sisi watu wa Nairobi tujipange. Number one, wacha niwaambie venye Nairobi inaenda kuchukuliwa na DCP. Na hiyo tunaenda kuanzia governor mpaka hapa chini, mpaka hapa MCA. Na hiyo mpende msipende, nawaambia tu for free. Chukua hizi notes uende uandike chini. Tunaanzia kwa governor, hiyo ingine ya juu tutaongea baadaye. Hiyo ya juu tuache tu, tuko na muda, tunaenda kuiongelea. Lakini kuanzia kwa governor Nairobi, tunaenda kufagia mpaka hapa chini. Kwa mfano kamzuri tu kamekuwa hapa Kariobangi. Umeona Kariobangi tu imetendeka hapo. Kulikuwa na ODM ilisimama, kukakuwa na UDA ikasimama, vyama vingi sana vilisimama. Hii ya MCA hapa Kariobangi. Hakuna mtu anakuambia, wacha niwaambie ndugu zangu, kama bado unaota ndoto ya kusema ati wewe bado uko unatuambia hapa two term, two term, two term. My friend, mambo kwa ground ni tofauti. Mimi naongea kama mtu mwenye anatoka Western na saa hizi kwenda kuuza Western. Western wimbo imekeuka. Jana nimeona Natembeya ameachiliwa sasa ako free. Kesi yake sasa imetolewa kotini, Natembeya sasa ako free. Ndio sasa tunaenda kukaa chini tupangane vizuri. Na mjue sisi tuko na numbers. Hata kama wengi nimeona wengi kama kina nani wanatoka hapo wanasema ati hao wataiba. Utaibia wapi? Hata kama umejipanga. Uhuru alikuwa ameshika mzee wetu marehemu mkono. Tukasema mimi mwenyewe nikapiga kura nikijua tumeshinda kwa sababu tulikuwa kwa deep state. Tukajua sisi ndio tuko winning team.
Tukijua tuko na machinery yote, Uhuru akiwa pale, lakini nini ilitendeka? Nini ilitendeka? Sasa sawa tu na saa hii venye tunasema huyu ako kwa machine, ako na kila kitu, ako na kila kitu, taiba. Hakuna mahali ndugu yangu. Wacha niwaambie ni ndoto ya mchana. Tunaota ndoto ya mchana. Hii Nairobi imekeuka. Angalia muone Nairobi saa hii. Nairobi saa hii. Mkamba atapiga kura tofauti. Mluhya kutoka Western atapiga kura tofauti. Mkikuyu saa yako na hasira atapiga kura tofauti. Hao watu Mkisii atapiga kura tofauti. Hao watu wakishikana wote, hebu niambie Nairobi gavana atachukua nani? MCA itabebwa na nani? Alafu unataka kuniambia wewe bado unatuambia hapa mimi sisi ndio tutashinda Nairobi. Hiyo ndoto ya mchana tupilia mbali. Hii mambo ya Winnie kusema Winnie anaenda amekeuka pande hii. My friend, mimi nafuatilia news mara kwa mara. Hiyo ni playing game. Ni game tu. Winnie ameenda pale kujua hawa watu ni story gani walikuwa nayo. Alafu anarudi, tunakaa chini, tunatengeneza serikali. Na sisi ndio tutashinda asubuhi na mapema kabla watu wakunywe chai asubuhi.
Haya, huyu ni wa mwisho.
Kwanza nataka kwenda moja kwa moja mpaka Mombasa kumshukuru Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, pongezi sana, umefanya jambo la maana sana kwa wananchi wa Mombasa kwa jumla. At least tumefanya county nalipia wale watu wote walikuwa detained kwa mahospitali zote za umma. Umeamua kuwaacha free waende kama zawadi ya Eid. Tukiendelea hivyo, Mr. Governor, mimi nakusupport two term. Two term bila kupingwa. Governor ni wewe mpaka umalize zako 10. Nikienda kwa mada ya matusi, Mr. Speaker, jana nimeona Mnubi Uswale Sonko, sijui kama ni Mjaluo ama ni Mnubi, amevaa kanzu, ameenda Mombasa, anajifanya Muislamu, amevaa kanzu, ameingia mitaa za Mvita,
Ni Muislamu.
anasema Muislamu, Omosh, Muislamu wakati wa mfungo hafai kutukana.
Hata mimi ni Muislamu.
Swale jana ametukana Lulu Hassan. Swale, wewe si wa Mombasa bro. Na Mvita ndio injini ya Mombasa. Mvita tunapeleka bubu nyumbani. Wakinyamba tunanyamba. Na nakwambia 2027 Machele ndio utajua kuna Wajaluo wenye Mombasa. Ndio utajua kuna Wabaluya Mombasa. Si ati basari ni watu wa kwenu. Project zote za county government ama national government ni kwa Waswahili. Wajaluo wana kitu, Wabara wana kitu. Wabara wote tunapigia Lulu Hassan, Lulu ya jamii. Sawa. Nikienda kwa mada ya pili, mada ya ODM. ODM iko imara, na hiyo ingine yenye sijui ni akina Linda Ngoa, Linda Ngoa.
Leta wananchi.
Linda wananchi ni nini? ODM ni orange. Kala ya ODM ni orange. Hiyo ingine kala yake sijui ni ya Wiper. Tusichezeane akili. Kama mnaona makende zimejaa kwa mkono, endeni mtengeze chama yenu, tuone umaarufu wenu iko wapi. Tuone kama mtasimama. Mtoto hawezi kuwa nyumbani na anaenda kwa jirani anaanza kurusha mawe nyumbani. Mimi nakwambia hawa vijana wawili hawa wenye wanajifanya sijui ni ODM na wako kwengine, 2027 wanakuwa raia. Speaker, acha nimalize. 2027 wanakuwa raia na bado mko na muda. Msipo change mtakuwa raia kama engineer hapa. Asanteni.